Bwana we ni ngome yangu, na uzima wangu wote, nani nuru yangu we, nimuogope nani?
Bora hata nisikilize hata taarifa ya habari. Ni mara mia tu nisikize sauti ya redio, lakini sio kale kembamba kale kachakomwe na mdomo kama nini.
Naam, barabara kabisa. Najua mmetumisi na sisi tumewamisi pia. Leo tumeanza na haka kanyimbo moja kwa moja kwa wale watoto wa juzi juzi hapa, watoto wa 2000, 2000 tena. Sio watoto wa 2000, ni 2000. Ndugu yangu, ulimi wako wewe ushagoma kunyooka, umepindiana hivi na mapema tu, yani asubuhi tu ushaanza haribu kipindi. Kipindi. Naam, na we shikilia hapo hapo kwenye kipindi. Wanasema ukihelehele waponza mdomo. Mwenzangu huyu kujikuta mjuaji. Naam, ni yule yule Kevin Mwandambo, ripota wangu kihelehele mjuaji ambaye na yeye mkoroga vitu yale yale. Ana mimi presenter maarufu mjuaji anayejua mambo, mkali katika vitu vyake, mtaalamu katika vitu anavyoviweza. Huniambii kitu. Ni mimi Jumbe. Naam, moja kwa moja usibadilishe kama ni redio yako, maana tunaruka live kupitia redio pamoja na TV. Ni mimi mwenzako niliye hapa, ripota aliyeshindikanika, nikiwa na kihelehele wangu Kevin Mwandambo. Karibu Kevin Mwandambo. Naam, upele umepata mkunaji. Baada na mimi maneno kunifyatuka kidogo, basi anajikuta mjuaji hana ujuaji wowote, wale wale tu wapiga debe, wafyatu wafyatu lile. Ni mimi Kevin Mwandambo, ripota niliyeshindikana, ripota nisiyeshindwa kitu, ripota nisiyepitwa na lolote. Lolote lile ambalo unalijua wewe, la mjini, la wapi, linalo trendi, la mitandao, la wapi. Basi mimi huwezi kunikuta limenipita. Leo nilikuwa sasa kipindi sio chako. Naona sasa umepewa lifti, unataka upige na honi. Naam, tupate kwanza matangazo kutoka kwa wadhamini na usiondoke. Leo tuna mada kede kede na taarifa kede kede. Si wengine ni sisi wana kulukulu wa Kolongwanji. Karibu katika kipindi tena. Nani? Naam, barabara kabisa. Karibu mpenzi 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 se. Nani producer Saidi? Hivi ya uwezi ukaikata ile labda kwa sababu ina kama inanishinda hivi. Ni mpenzi?
Mpenzi mtazamaji.
Sawa, imeisha hiyo. Kumlazi kidogo hivi mdomo na kinzana na maneno, lakini naelewa ulikuwa unatambua nilichokuwa na kimaanisha. Naam. Hivi punde hapa mjini kumekuwa na janga ambalo limeingia katika familia za watu. Kumekuwa na malalamiko haswa haswa katika familia juu ya ujio ya wazazi katika familia za watoto wao wakiwepo mjini bila kutoa taarifa tena. Nani Kevin Mwandambo, endelea, sije nikavuruga hapa maana da se. Sawa, uko sahihi japokuwa unapishana na ulimi wako. Hiki nilitakiwa niongee mimi, sema ukihelehele wako. Sema sio mbaya. Naam. Katika familia hizi za asa zinazoishi mjini ambako wana wazazi ambao wapo vijijini, wamekuwa gumzo, wamekuwa gumzo, wamekuwa wakileta mizigo, wakiharibu bajeti za familia.
Yaani hawa Kwa ameamwepo kabisa kutuchokonoa wengine ambao hatuna shida na redio za watu.
wakiyafanya maisha ya kuwa magumu. Wengine wazazi wanakuja wanagubu, hasa kina mama wanagubu kutwa kuwasumbua wakwe zao wale wake wa watoto wao, wamekuwa wakiwasumbua wakifika kelele, fujo.
Ehe, tena waambie mimi ninalo humu ndani, nina tatizo, nina gumzo. Sauti iongezwe mama, sauti iongezwe huku.
Naam, tulipata taarifa kidogo kutokana na jirani aliyekuwa shuhuda wa familia ambayo iligubikwa na gubu.
Sauti ya fyenyeke. Unashinda kufanya mambo yako kutwa tu. Yani uko huko tu kiherehere kimbelembele. Yani mambo ndo unayatakapo hayo.
Wamekuwa gumzo, wamekuwa wakileta mizigo, wakiharibu bajeti za familia, wakiyafanya maisha ya kuwa magumu. Wengine wazazi wanakuja wanagubu, hasa kina mama wanagubu kutwa kuwasumbua wakwe zao wale wake wa watoto wao, wamekuwa wakiwasumbua wakifika kelele, fujo. Naam, tulipata taarifa kidogo kutokana na jirani aliyekuwa shuhuda wa familia ambayo iligubikwa na gubu la mama mkwe ambao alivamia nyumba bila taarifa na kufanya maisha yakawa ni kelele, jenereta kama vile kuna king'ola kwenye nyumba. Haya, ripota kihelehele, kimbelembele, mjuaji wa vitu usiopitwa na kitu. Je, unaweza ukatuletea huyo shahidi akatupa japo ushuhuda, isije ikawa labda tunaongea tu tunasimanga watu na familia zao tukaonekana wachukunufu wafukunyuku, wakati ni jambo ambalo lipo. Una shuhuda yoyote ambaye labda unaweza ukatusogezea hapa kwenye skrini? Ana komwe lako tumelichoka. Ndiyo yupo, ila ni ana lafuzi fulani hivi ya ile lugha yetu ngumu ile, watu wa kutoka jiji la mawe kule pamoja na Shinyanga. Si mwingine tuna mama hapa Msukuma, basi atakuja hapa atoe ushuhuda wake ambao tunamweka direct kwenye screen. Okay, nadhani mmesikia wenyewe, tujiandae kuvunja mbavu, kupata ushuhuda kutoka kwa huyo Msukuma. Usikae mbali na redio yako ama TV yako.
Tena huyo shahidi. Tena kama ni jirani yangu, naenda kumpa na 100,000 kabisa, nampa zawadi. Yaani nitampa na 100,000. Asante shoga yangu kwa kunitetea. He. Yani mambo ndo unayatakapo hayo.
Sauti iongezwe mama, sauti iongezwe huku.
Kuna roho mbaya tu, kisa umesikia hapo kwamba tu kuna gubugubu sura nini wanakuja wazazi na uchoyo tu, utaki wazazi waje kwenye familia. Eh? Yani kiche, yani ndo kiupele umepata mkunaji sasa.
Sauti iongezwe mama, sauti iongezwe.
Tena ngoja tena yani kikuteka huyo jirani kwamba namjueko ndo kaenda kuropokepa huko. Yani nakwambia naye king'ora kinamkuteka huko. Na ntahamia na kwake. Kama utampeko zawadi tutaoneko 100,000, labda ni ya kwako sio ya mwanangu. Na hata kama ni ya kwako, kwa nini unatumia hela vibaya za familia? Tunatoa 100,000 na mpeko yule. Fyenye kama. Yaani yule wake niwe namjueko. Yaani uwezekano unaingilia kwa familia za watu. Sasa utaki twende kwa wanetu. Tena kama umesikiepo. Yaani mkuta mama mkwe na mke wa na mke wa nanili. Yaani kamkwe kale kachakome kama we. Sio kwa nini ndo waga zinakuaga. Vina roho mbaya vitaki tuje kwa wanetu. Yaani subiriko tuoneko sasa. Yaani ngoja nimsubiri na nitamsikiepo tu. Si wamesema Msukuma. Tena ngoja naanza kusaka Msukuma yoyote hapa. Lazima yani kama ni tamwashieko moto. Ngoja tusikilizepo.
Gubu